Mtoro TV.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha raaitumul mikthara fastaikinu bi yununi, mkimwona mtu ana maneno mengi basi kuweni na hakika huyo mwehu. Huwezi ukawa na maneno mengi isipokuwa ni mchache wa kufikiri, na huwezi ukawa mwingi wa kufikiri ukawa na maneno mengi. Walillahi mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in qadir. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Wanasemaje? Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Unaona, Mwenyezi Mungu anastashhidi hapa kwamba kufikiri ndipo kunapompa mtu conclusion ya kufanya mambo, fikra. Na kuna kufikiri na kuwaza, vitu viwili tofauti. Kuna kufikiri na kuwaza. Kuwaza ni kupi? Ni kule ambako mwisho yote unakata tamaa, unajikataa, unajinyonga. Wewe ulikuwa una mawazo, msongo wa. Lakini fikra haimuangushi mtu. Fikra humpelekea katika ufumbuzi wa matatizo. Tuwe ni wengi wa kufikiri na wala tusiwe wengi wa kuwaza. Mswalini Mtume Muhammad. Ma yaftahillahu, tunarudia hapo. Min rahmatin, neema anayoifungua au anayoineemesha Mwenyezi Mungu kwa watu, neema ya aina yoyote. Watoto ni neema, elimu ni neema, mali ni neema, mavazi ni neema. Yani neema zinajulikana, ile fa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Na kuna neema zinazojulikana na zipo zisizojulikana. Unaweza kuwa una neema fulani lakini huioni, wanaiona watu, wewe mwenyewe huioni. Sawa? Mimi nakumbuka siku moja niliwahi kusafiri miaka ya 90, nilikwenda Pakistani katika mji mmoja unaitwa Multan, katika kazi zetu za dawa hizi. Basi nilikutana na mtu mmoja, kijana mdogo tu kule wa Kipakistani, kanitizama akanambia, bwana, mimi naomba ukirudi kwenu nitafutie nauli mimi nije huko huko. Na hakika kwa hivi ninavyokuona nikija kwenu baada ya miezi 6 nitakulipa hela hiyo. Si umeelewa vizuri? Yaani kanitizama mimi akasema mimi sina kitu, yeye anasema mimi sina kitu, lakini nakuomba ukifika kwenu Tanzania fanya fanya niletee tiketi mimi nije, na usiwe na wasiwasi, baada ya miezi 6 nitakulipa hela yako. Kwa nini sasa? Sina kuona hivi ulivyo. Sijui mnanielewa vizuri. Kuna watu wakikaa mbele za watu dili. Na kuna mtu akikaa mbele za watu bomu. Sasa sijui macho yao wenyewe mnayo. Yaani unakaa na mtu sasa hivi tunakamatwa, sasa hivi hapa hatutoki. Lakini unakaa na mtu sasa hivi tutapata watu, tutapata pesa. Muwe na macho hayo. Mwenyezi Mungu atujalie hivyo.
Jamaatul Ihsan Herbal Clinic inakuletea dawa mujarab ya Hulwa yenye mchanganyiko wa mimea tiba 14 yenye uwezo wa kutibu maradhi takriban 21 katika mfumo mzima wa via vya uzazi pamoja na tumbo, kwa mujibu wa Dr. Abdulbasit Mohamed Asaid. Mjumuiko huo madhubuti wa mimea tiba 14 unaimarisha mwili na kutibu maradhi ya nguvu za kiume, ngiri ya aina zote, tezi dume, kukosa hisia na kukatikiwa na hisia katika tendo, uvimbe kwenye mirija ya kizazi, fungus, bakteria kwenye kizazi, huzibua mirija, hurekebisha mfumo wa pili.
Bawasiri sugu, hutia wepesi wa kunasa ujauzito na kumaliza tatizo la PID sugu. Hulua ni dawa maalum kwa walioathiriwa na kujichua au masturbation. Pia hurekebisha homoni ya testosterone kwa mwanaume na estrogen kwa mwanamke na kadhalika. Dawa hii ya Hulua imewasaidia wengi, pia imefanyiwa uchunguzi na Mamlaka ya Chakula na Madawa ZFDA. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Mtoni kwa Azizi Ali, mtaa wa Mapinduzi Garden ya zamani. Arusha tunapatikana Ngarenaro kwenye sheli ya Panon. Dodoma tunapatikana Area C karibu na Nam Hotel. Mwanza tunapatikana Kirumba sokoni, stendi ya daladala za mjini. Pemba tunapatikana Mkoroshini mkabala na ofisi za ZBC, na hapa Zanzibar tunapatikana Mtoni Kituo, barabara ya Bububu. Wasiliana na kiongozi wa Jamaatul Ihsan Dr. Bin Zuberi kwa simu namba 0656332829 au 0769411095 au 0686404416. Kwa wateja walio nje ya Tanzania tunatuma dawa nje ya nchi kwa DHL. Nyote mnakaribishwa. Hulwa ndiyo habari ya mjini.